Kukaa na mipira. Yaani mpira ukishaletwa ana uwezo wa kukaa nao, ana uwezo wa kukaa hata na mabeki watatu wanne.
Mabeki watatu wanne.
Mabeki watatu wanne wote anakaa nao.
Anapiga shuti.
Umeelewa? Na kungosa yule offside anazopiga yule mpumbavu yule Rasbeni.
Hatari.
Umeelewa? Leo tu walikuwa wanakufa wa chuma 5 mpaka 6. Umeelewa?
Mgeni rasmi Yusuf Ali Kagoma.
Lazimeni wao yule.
Wewe wamempiga miba kidogo.
Ticha.
Umeelewa? Si unajua upande wa pili huku wamemtia miba kidogo, lakini miba yao tunaenda kuichomoa. Miba yao ni mifupi.
Ubaya ubora.
Umeelewa? Lakini leo Kagoma ameonyesha kwamba yeye kweli alikuwa nani? Alikuwa ndio man of the match, ndio mgeni rasmi wa mechi. Yaani leo yeye ndio alikuwa jaji mkuu. Hawa watu walitukosea. Sawa, hapa wameletwa mahakamani na niliwaambia hapa mnakuja mahakamani. Sisi huwa hatumpigi mtu, haturushi mawe wala hatuna time ya kupiga wachezaji wenu. Hukumu itaenda kupatikana on the pitch. Umeiona hukumu ile. Na nilikwambia jaji namba 1 ni Kagoma, jaji namba 2 Musa Kamara, jaji namba 3 ni Ateba, jaji ambaye hajafanya shughuli humo ndani.
Wote majaji hapa.
Wewe
Nani ambaye
hakuna. Umeelewa? Ubaya! Ubaya! Yaani huu ndio ubaya ubaya. Umemwona Mpanzu? Umemwona Mpanzu?
Hebu tuambie
Wale wanaokaa na barabara pua wale, bosi ana hela, bosi ana hela. Mtoto huyo ameshuka na vogi hapo. Umeelewa? Ameshuka na vogi leo Mpanzu walikuwepo juu pale. Kazi wanayo.
namba anayo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa namba 7 kaliwa hapo.
Mpanzu akose namba. Mpanzu akose namba.
Si mnasema Simba ya moto imekamilika kila idara ticha.
Yepi wa moto
Yaani aliyokuwa ndani moto,
Sasa ni mzuri
nje, moto moto.
aliyokuwa nje moto. Yaani Simba hii unavyoiona kama Man City. Umeelewa?
A na B sawa hiyo.
Yaani anayetolewa Man City, yaani unaomba yule anaoingia akaeuka huko yule aendelee.
Man City ya Pep Guardiola.
Umeelewa? Ya Pep Guardiola ndio Simba hii. Umeelewa? Na mfano bora umeuona. Anatoka Kibdeni anaingia nani? Barua, hapo Barua ameenda kufanya nini?
Kufunga.
Hatari.
Yaani hiyo ndio Simba.
kuna barua.
Sio wale wazee wazee mpaka unakutana na vijitimu vidogo vidogo havina mpango.
Wakina nani hao? Wakina nani?
Mechi haina hadhi. Yaani kama wangecheza hapa jana ingekuwa aibu, uwanja wote ungekuwa mtupu.
Na wangeusafisha.
Kama uwanja wa watu 10,000 umeshindwa kujaa kule, umeona leo wanaume hivi haya, ungetubeba sisi ukatupeleka uwanja wa Amani tungekaa wapi?
Tunajaza uwanja.
Tungekaa mpaka juu hapa.
Sisi tunajaza uwanja yetu kule.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi mwaka huu tuna jambo letu, unapoomba ubaya ubora tunamaanisha tushatoka kwenye pre-season. Umeelewa? Sasa hivi sasa ndio tumeanza kucheza mechi.
Kucheza mechi.
Ubaya ubwela.
Unaiona wapi sasa Simba kuelekea kombe la shirikisho?
Shirikisho si finali mwaka huu tunaenda kulibeba kombe. Yaani mwaka huu hatuna mjadala.
Hamna mjadala.
Hatuna mjadala.
Unaambia nini kwa kumalizia na Simba wenzako kuelekea hatua ya makundi?
Tusifanye fujo, tuendelee kusupport timu yetu, tununue jezi zetu ndio uniform zetu. Umeona leo uwanja ulivyopendeza. Watu wote wana jezi. Jezi mpya, jezi zenye hadhi. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kusupport timu yetu na tuipe timu utulivu. Tusiwaseme vibaya wachezaji wetu. Mchezaji anapokosea tunatakiwa tukosoe, sio kubeza. Na wale mashangingi wanaoendelea kuiongelea Simba vibaya, wanavaa jezi za Simba wanaendelea kuiongelea Simba vibaya. Wajiandae msimu huu.
Washagundulika.
Wajiandae na nini ticha?
Wajiandae msimu huu.
Mashangingi akina nani wa ticha?
Wanajulikana.
Akina nani wa mashangingi? Hebu
Kama hasa kama yule Mchome si shangingi.
Mchome.
jamani, si anazungumzia mpira naye.
Shangingi nazungumzia mpira.
Mpira ni yule shangingi yule. Umeelewa? Yaani yule ni shangingi.
Yule chawa
Simba siku zote huwa tuna prove practically. Simba ni materialist team. Materialist team ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi wakiongea, sisi tunakuja tunatoa shughuli kama hivi. Mchezo umeisha.
waulize Nkana.
Bwana GBC nani umeona Kibu D? Mmemsamehe.
Nilishakwambia Kibu Denis akirudi kwenye uhalisia wake hawezi akakosa namba Simba.
Huu ndio uhalisia wake.
Lile ni bulldozer. Umeelewa? Lile ni bulldozer.
Kama Drogba baba lake si
Yaani yule hana tofauti na Drogba. Umeelewa?
vile vile, utofauti jina tu, utofauti jina, imeisha hiyo.
Hana tofauti na Drogba. Tofauti ni jina. Umeelewa?
Na Kagera alikuwa anamtaka upande wa pili.
Sasa matapushi tunayoyatapika wao ndio chakula chao.
Anapia mule mule
Sasa hawa tunawataka sisi kuwatumia, wanaweza wakawachukua, wana hela. Tajiri anauza magodoro.
another to speak
Wewe hujanunua godoro na miaka mingapi?
Si biashara hiyo ticha.
miaka 20,
Wewe una miaka mingapi hujanunua godoro?
miaka 20
Sasa kuna tajiri anamiliki kiwanda cha magodoro duniani. Kwa matajiri wote wanamiliki mitandao, matajiri wote wanamiliki biashara kubwa nje Ulaya. Sofa ya biashara hapa, manani mablangeti si nini magodoro.
watu wana mashamba ya katani
Na yeye sasa hivi ndo ameanzisha maji sasa hivi.
katibu
Watu maji huko tangu miaka 60 wanauza maji, wewe leo ndo unaanza kuuza maji.
maji yenyewe ya chumvi.
Ndio kwanza anajitafuta, yaani utajiri anautafutia pale Jangwani pale.
Ile goli la tatu vipi?
Nani?
Ile goli lilokataliwa ni offside?
Ah, lile sio offside, lile ni goli halali kabisa. Mimi nimehesabu chuma 4, nilionyesha 4, nilikwambia jana wanakufa 4. Mimi nimehesabu goli zangu ni 4. Ile ni chuma.
Kwa Simba hii unaiona ikifika hatua gani?
Fainali tunaenda kubeba kombe. Hatuachi kikombe hata kimoja mwaka huu. Hatuachi kikombe hata kimoja.
Bwana umeanza.
Umeanza ubaya ubwela.
Waliokuwa meza kocha anasema si wa viwango vikubwa vipi?
Kwanza wajui historia ya Badru. Badru wakati Orlando Pirates wanacheza fainali, Badru alikuwa mwalimu msaidizi, kavaa medali yani nyakafu. Wanacheza fainali na Berkane. Badru huyu huyu Simba tunafungwa 3 hapo. Nje ndani tunageuzwa. Yeye alikuwa mwalimu msaidizi wa nani? Wa Raja Casablanca. Hawamjui Badru. Alafu Simba ni timu ambayo inatengeneza historia ya makocha, historia ya wachezaji, historia ya viongozi, historia ya wasemaji. Kwani akina Manara si alikuwepo CCM, alikuwa anamjua nani? Wewe si umeona mechi ya jana? Hivi ukiambiwa ile mechi ya leo na mechi ya jana, ukiambiwa chagua mechi ya klabu bingwa, kama hujaambiwa wewe unaweza ukasema mechi ipi?
Mimi sijaona mechi ya jana kicha.
Au ile mechi iliyochezwa Tripoli kule, ukiambiwa ile pale, alafu ichukue ile mechi iliyochezwa Ethiopia, ukaambiwa chagua mechi ya klabu bingwa yenye hata ya klabu bingwa, utachagua mechi gani? Umeelewa? Yaani hii mechi inawezekana isije kajirudia tena. Yaani huo ndio uhalisia.
Ticha, hebu tuambie walipopata goli kwanza, wewe ulijisikiaje? Dakika za mwanzo ni kabisa.
Mimi nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu najua historia ya Simba. Simba na Nkana sawa 2019 sawa, ilianza kama dakika 5 akapata goli. Mwisho wa siku Mkude akaturudisha wapi? Mchezoni. Kagera akaweka goli la pili, Chama anakuja kumaliza goli la ngapi? Goli la tatu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba. Mechi na AS Vita ya 4-1, AS Vita alitangulia. Mechi ya AS Vita 2-1, AS Vita alitangulia. Kwa hiyo mechi zote ngumu, lazima utangulia, sisi tunakuja nyuma. Mwanaume siku zote mwanzaji, anaanza ni nani? Mwanamke. Aje, mwanaume huwa haanzi. Ukimwona mwanaume anaanza ana matatizo. Mwanaume huwa anakuja nyuma. Anaanza ni mwanamama, afu mwanaume ndo anakuja nyuma. Wewe sasa angalia, alianza nani? Umeelewa? Alianza ndio mwanamama. Mwanamama anatangulia. Alafu mwanaume ndo anamalizia leo.
Mnavyomuita yenyewe. Ule mzungumziaje kiwango chake siku ya leo?
Nilishakwambia ukimwona mchezaji ana DNA tatu. Ana DNA ya kwanza ya Latin America. Kuna jina la leo ni Messi mle ndani. Umeelewa? Ana jina la mchezaji wa Ulaya, mchezaji bora wa Ulaya ambaye ni Cristiano Ronaldo. Sawa. Alafu ana jina la babu yake ambaye anaitwa Ateba, mwamba wa Afrika aliyokuwa anacheza timu ya taifa ya Kameruni miaka 60. Kwa hiyo amebeba DNA tatu, amebeba DNA ya Latin America, amebeba DNA ya Ulaya, amebeba DNA ya Afrika. Yule ndo Ateba sasa. Yaani leo nimemsahau kabisa. Umeelewa? Nimemsahau kabisa Mugalu. Yaani Mugalu ndio, yani design ya Ateba ile ile. Kasoro ya Ateba ameongeza uwezo wa kupiga na kulijua goli. Lakini uwezo wa kukaa na mipira. Yaani mpira ukishaletwa ana uwezo wa kukaa nao, ana uwezo wa kukaa hata na mabeki watatu wanne.
Mabeki watatu wanne.
Mabeki watatu wanne wote anakaa nao.
Anapiga shuti.
Umeelewa? Na kungosa yule offside anazopiga yule mpumbavu yule Rasbeni.